Maisha yamenishinda. Ni lini Mungu atatimiza ahadi zangu? Maana nimekuwa ni mtu wa kusali sana na kufunga sana, lakini sijaona maana ya kusali. Leo hii mimi nimekuja hapa mchungaji, naona niache tu kusali, maana maisha ninayoyapitia naona Mungu hayupo pamoja na mimi. Maana ni mengi nimemuomba, lakini siyaoni.
Kijana, usiseme hivyo. Umeongea mengi, nimekusikiliza kama mchungaji wako. Tambua Mungu hajibu kwa wakati unaotaka wewe, ila anaotaka yeye. Hivyo usije ukakufuru kwa maneno yako. Kila jambo na wakati wake.
Hapana mchungaji, ni wakati gani usiofika? Mimi naona kuanzia leo naacha kusali, bali naanzisha maisha yangu mwenyewe, nitafute pesa tena kwa njia yoyote ile, maana maisha haya bila pesa ni dharau na aibu. Hivyo mimi nakwenda.
Ee Mungu, hajui alitendalo, msamehe.
Habari kaka.
Salama.
Asante kaka, nitapata wali na maharage.
Ndiyo, ni shilingi 2000. Karibu ndani.
Asante kaka.
Kaka, naomba pesa niende dukani. Kaka, nipe hela niende dukani kaka.
Kaka, nakupatia. Hela si. Wewe Mungu, utalipa nini na mimi?
Bwana, unakula chakula bila kulipa. Wewe sasa nielewaje?
Hela nilikuwa nayo sasa
Uliko nayo wapi? Wewe ni uzembe.
Habari zenu vijana.
Salama.
Salama tu.
Mbona inaonekana kuna malumbano na malumbano yanaonekana sio ya heri? Shida nini?
Huyu kaka kala chakula ameshindwa kulipa pesa.
Haina shida. Unamdai shilingi ngapi?
Ni 2000.
Sawa. Shika hela yako.
Usirudie tena.
Nashukuru sana bro. Mungu akubariki. Maana ni kweli nimepoteza hela pasipo kujielewa. Ila nashukuru sana kwa msaada wako. Na nipo tayari kwa lolote ili kurudisha fadhila ulionifanyia hapa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa J4 kaka.
Nimekuelewa J4. Na nimependa sana kusikia unaweza kufanya kazi kwa ajili yangu.
Ndio kaka.
Maisha yangu. Kila ninalogusa halifanikiwi, kila ninalofanya matokeo siyaoni. Ninahisi Mungu ameniacha.
Mr. J4. Hapa ndio nyumbani kwangu. Karibu sana.
Asante.
Karibu keti.
Asante.
Umesema wewe sio mwenyeji wa hapa. Vipi, umetokea wapi?
Sijatoka mbali sana na hapa. Nimetokea kijiji cha Mkunda hapa.
Kama ulivyosema Mr. J4, unaweza kufanya kazi yoyote kwa ajili yangu. Kuna kazi nataka nikupe. Endapo utafanya vizuri, utafurahi mwenyewe.
Nitashukuru sana kaka, endapo itakuwa hivyo.
Usijali Mr. J4. Ngoja waandae chakula tule, baada ya hapo tuingie mzigoni.
Sawa sawa.
Karibu kae.
Vipi mkuu?
Unadhani tumesahau? Tunatambua wito wako ndio maana tuko hapa.
Nimekuja kuwasisitiza mfanye kazi kwa umakini. Jamaa anakuja saa 7 mchana. Lakini nimekuja na mgeni, nadhani mmemwona. Kwa ajili ya kuongeza nguvu kazi. Mtakuwa naye siku zote. Karibu Mr. J4.
Ah, karibu bwana, karibu bwana J4.
Karibu sana J4.
Karibu bwana.
Karibu sana.
Asante.
Utaweza kazi.
Yuko vizuri, ndio maana bosi kamwamini.
Yuko vizuri.
Mr. J4. Utashirikiana kazi na hawa vijana. Kwa hiyo kuwa makini. Katika mission hii utaenda wewe. Utaenda wewe. Na mtakuwa na Mr. J4. Mimi nadhani hamna muda wa kuchelewa.
Bosi, samahani. Unaonaje na mimi nikaongezeka kwa ajili ya kampani zaidi?
Nina maana
usimpingie bosi bwana.
Sawa.
Hivyo nadhani hamna muda wa kupoteza.
Sawa. Lakini bosi, jana ndio kwanza kafika leo. Ataweza kazi?
Ataweza.
Jana. Uko tayari kufanya kazi?
Ndio, niko tayari.
Bila kupoteza muda.
Maisha yangu. Kila ninalogusa halifanikiwi, kila ninalofanya matokeo siyaoni. Ninahisi Mungu ameniacha.
Halo. Bosi. Nimeshafika stendi hapa, mimi nasubiri maelekezo yako tu.
Mbona vijana wamechelewa sana?
Watakuwa hapo njiani mkuu. Mbona unakuwa na wasiwasi mkuu?
Mzigo unakuja bosi. Wewe una wasiwasi gani?
Nimefanya kazi sana lakini sio kawaida.
Usiwaze bosi. Wadogo watakuwa hapo njiani. Vijana tunawaamini. Wewe relax.
Hebu ngoja tuwasubiri tu.
Hayo ndio maneno bosi.
Bosi, mzigo wako tumeshaupata bosi.
Kazi nzuri. Nipatieni huo mzigo.
Bosi, mzigo wako upo kwa yule kijana ambaye ulitukabidhisha jana tufanye naye kazi.
Punde tu anaingia hapa bosi.
Amini hilo bosi. Nakuhakikishia.
Oya eh. Nikicheka fly. Mnawezeje kumwamini mtu ambaye ni mgeni kazini?
Ulituaminisha wewe bosi.
Mnamruhusuje abebe mzigo?
Bosi, hatuna budi kumwamini. Bosi, nakuhakikishia mzigo wako utaupata.
Sikilizeni nyie pimbi. Mzigo usipofika nitawafanya kitu kibaya. Nadhani unanifahamu. Hey, nikicheka fly.
Sasa ndani ya hili begi kutakuwa kuna nini? Hebu ngoja nifungue niangalie.
Maisha